Tunakuletea tutorial za Kiswahili na karibu katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video hizo. Na leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutumia transitions kama tunavyoona kwenye video hii. Basi twende tuanze, nikuelekeze ujifunze ili nawe ufanye peke yako. So hatua ya kwanza hapo tutaenda tutafungua programu yetu. Baada ya hapo ina maana tunakwenda kuzitafuta clip zetu ambako zipo.
Cha kwanza hicho, mimi clip zangu nimeweka kwenye kadi hii, nitazichukua ili nizi import kama kawaida. Ni hizi hapa, nitazibeba kuja naziachia kwenye programu yangu hapa ili niweze kuziimport.
So baada ya kuimport, nadhani tunaona huku pembeni kuna vimistari vinapita, na maana hapo ni audio zinakuwa zinaingia. Na maana hizi clip zangu mimi nakuja naziweka kwenye timeline hapa na hizo hapa. Na maana naangalia matukio yapi na yapi nataka yawe. Unachotakiwa kufanya kwa hatua ya kwanza, kabla ya yote, unaenda kuliextract faili lako hilo. Nadhani hapo nimeliona tayari likiwa limesha extractiwa. Kwa nakuja kwenye program hapa, nakuja kwenye effect hapa. Nikija kwenye effect, nakuja kwenye preset hii hapa, naminya right click huko. Naona kuna sehemu imeandikia new preset bin, hii delete haionekani, import preset, export preset. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya hapa, mimi naenda kwenye import kwa sababu zile preset nazitoa nje, na maana na import hapa. Nikisha import nakuja kuchagua lile faili langu ambalo ndo nime extract zile preset zangu, pre transitions hizi, nakuja nafungua, nachagua. Na leo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kutumia filamu. So baada ya hapo nakuja naifungua. Nikishafungua hapo nikiclick, ina maana nimeiruhusu import iingie huko. Nakuja hapa kwenye preset, naminya tu mshale wa chini, afu nakuja kusoma lile jina. Ni hizi hapa, naminya mshale wa chini, ndio hizi hapa zile zote. Yaani hii ni moja, ni faili moja ndio lina preset hizi transitions zote hizi hapa. Kama tunavyoziona, kuna blue, kuna bronze hapo in, kuna green cringe, kuna in out. Sawa. So baada ya hapo ina maana clip yangu ya kwanza ni hii hapa, kati ya hapa chuo wanavyojitengeneza hapo na hapa ambapo hapo na rafiki zake wanarusha kofia. Kwa baada hapo mimi naizoom ndani ili niweze kutengeneza video yangu vizuri kabisa na kwa umakini. Basi hizi nazirudisha nyuma kidogo huku, na baada ya hapo nakuja na preview kidogo nione. Na hii hapa basi, kwa kuwa ni mimi nilishoot, kwa hiyo napenda ianzie hapa wanaporusha kofia hizi, na maana ndarudisha mpaka hapo mitaa karibu na wanapotaka kurusha kofia, na hii ndarudisha nyuma kidogo. So baada hapo, hii nataka niweke slow motion kama kawaida. Unaenda kwenye speed duration, taandika 70 hapa.
Baada ya hapo nda delete hapa, kwa itakuwa hivi. Kwa mfano wamerusha kofia hivi. So nadhani hapa ndo tuwe makini kidogo. Kama tunavyojua video ni muunganiko wa picha ndogo ndogo, ambavyo nikizoom in ndani hapa nadhani tunaona utu tumistari utu tumistari tudogo utu ni kama tu sekunde utu tudogo ambato ni kama ndo tupicha twenyewe. Sasa tunavyosema video ina maana ni muunganiko wa picha kama tunavyoona hapo, utu tumistari utu ina maana kanahesabika ka kwanza, ka pili, ka tatu, ka nne, ka tano, ka sita, ka saba, ka nane, ka tisa, ka 10, hivyo hivyo. Na nadhani unaona picha inavyozidi kubadilika, ambapo ukiplay unaona hako kamstari kanaenda kasi, na maana hizo picha zinakuwa ndo zinajiplay kwa wakati huo kwa pamoja. So ninachotakiwa kukifanya hapa, nakuja kwenye ambako nimeimportia clip zangu project hapa yeah. Afu nikija kwenye project nakuja kwenye hii new items na minya hapo, afu nakuja new hii, sorry, wameandika adjustment layer, nakuja na click hapa adjustment layer na minya okay. Hiyo adjustment layer inajitokeza hapa ikiwa imeandikwa adjustment layer. Hii adjustment layer nakuja naibeba naiweka juu ya hizi clip zangu mbili ambazo ndo nataka zifanye nini, ziungane kama hapo tunavyoona. Naweza hata nikaweka kati kwa kati au nikazidisha upande, alafu then nakuja kwenye effect pale pale, nakuja kwenye zile transitions ambazo nimeimport. Kwa mfano tunataka tutumie hii in out. Hii in out transitions inatumika, wamekuandikia start 4 frames before cut, start 4 frame before cut. Cut ni huu mstari wa katikati, na maana wakisema start 4 frame ina maana hapa basi ianzie hatua 4 kurudi nyuma, hatua 4, 4 frames before cut. Before ina maana ni nyuma, kwa hiyo ianzie frame 4 nyuma ya sehemu ulipokata. Na maana hizo frames ndo kama hizi ambazo nimetoka kukuelekeza hapa kusema hizi sekunde ndogo ndogo hizi ambazo ndo kwa kutumia tu hii direction keys hapa unarudi nyuma. Ina maana cha kwanza ukiminya hivyo kamerudi nyuma, ina maana hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne hapa. Kwa ninachotakiwa kufanya naileta ile mpaka mstari wa hapo cha nne hicho, alafu zeni na huku mbele ya baada ya hii kati, baada ya huu mstari wa kati huo kukata huo, na wenyewe basi nahesabu hatua 4, 1, 2, 3, 4. Zeni ninachokifanya na delete, na kata hiki kipande hatua 4 zile pale. Baada hapo nakuja na delete ile ambayo haina kazi, na maana nyuma hatua 4, nyuma hatua 4 kabla ya kukata na baada ya kukata ni hatua 4. Ina maana hiki kipande cha mbele hakina kazi tena na kifuta hapo. Ambapo baada hapo nikishatengeneza hatua 8, ina maana sio wamesema start 4 frames before cut, ianze hatua 4 kabla ya kukata na hatua 4 baada ya kukata. Ina maana hatua zangu hapo jumla zinakuwa zipo 8. Kama ina maana wameandika 3, basi ni hatua 3 nyuma, hatua 3 mbele. Kama umeandika 1, basi ni hatua 1 nyuma, hatua 1 mbele. Ina maana kila baada ya kukata mstari ndo unafanya nini? Unaweka hapo kwa ajili ya kutofautisha picha. Kwa baada hapo ukishafanya hivyo, unakuja kwenye hii layer, unakuja unabeba hii in out wamekuwekea hapo, unabeba afu ndo unakuja unaweka kwenye hii adjustment layer ya juu hii. So baada ya hapo unajaribu ku preview sasa. Nadhani tumeona hapo. Au kama hujaona imetokea kidogo, basi Unaongeza hizi adjustment, unaongeza hizi frames hizi, unaongeza hata hatua mbili mbili ili itokee kwa muda mrefu kidogo, kama tunavyoona hapo. Na maana ni wewe kulingana na video yako unavyotaka ifanye nini, ionekane. Kama tunavyoona hapo, sio tena masuala ya kutumia close dissolve. Hizo transitions ni za muda kidogo. Sasa hizi wameboresha transitions zao hizi, na maana ndo unatumia kwa njia hiyo yeah. Kwa hapo tumeona, ina maana hizi transitions zipo nyingi kidogo. Kwa mfano hapa mbele tujaribu transitions nyingine. Kama kawaida, unakuja kwenye hii project yako ulipoingizia clip, unakuja unaweka ile ya hapa juu, alafu unakuja kwenye effect. Mfano kuna hii nyingine amekuandikia 7 frames, hii zoom amekuandikia 7 frames. Ina maana basi narudi nyuma hatua 7 kutoka pale nilipo ambapo pa kutenganisha clip, kusema kuna clip ya mbele na clip ya nyuma. Kuna clip hii na clip hii, hii na hii. Na maana narudi nyuma hatua 7 kwanza, ambapo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nikisharudi nyuma hatua 7 naisogeza mpaka hatua 7 zangu. Then nakuja hapa katikati kama kawaida na hesabu 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Nikisha hesabu hatua 7 nakuja nakata tena hii. Nikishakata hapo na delete ile ya mbele, haina kazi tena hii. Alafu then ndo nakuja nabeba hii zoom spin na iachia hapo kwenye adjustment layer, ambapo video yangu inakuwa hivi sasa. Kama kuna tukio la hapa baada ya kurusha kofia zile, linafuata tukio lingine hapo na wenzake wanatembea hapo. Nadhani tumeona kama hivi yeah. Na pia kuna tukio lingine anatembea hili mimi nimelipenda tuliwekee spidi ya polepole kidogo, tuandike 70. Nadhani tumeona hapo. Ina maana kama kawaida nakuja kwenye project hapa, nachukua hii adjustment layer naisogeza mpaka hapa layer ya juu kabisa, alafu nakuja kwenye effect, nataka kutumia nini? Labda nataka kutumia warp spin clockwise, wameniambia ni 4 frames before cut. Na maana narudi nyuma hatua 4, moja, hatua 4 ambayo 1, 2, 3, 4, nairudisha hii hatua 4, nakuja naanzia hapa mbele baada ya kukata pale kwenye kile kipande katikati ya ku clip hii na clip, inahesabu kwenda mbele hatua 4 tena, 1, 2, 3, 4. Nakuja naikata hii clip, hiyo adjustment layer naikata naipunguza, na maana hiki kipande cha mbele hakina kazi tena. Nikisha delete nakuja nachukua hii warp spin clockwise, nakuja naiachia hapo kwenye adjustment layer, then video yangu inakuwa ipo hivi. Baada ya kurusha hapo ndo imenani, nadhani tunaona hapo kilichokuwa kinatokea. Kwa ni wewe mwenyewe unaweza ukaongeza ili video yako hizo transitions ziingie kwa upolepole kidogo. Yeah, nadhani tumeona kama hivi. So asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini. Asanteni. Deal hapa kwa itakuwa hivi, kwa mfano wamerusha kofia hivi. So nadhani hapa ndo tuwe makini kidogo. Kama tunavyojua Video ni muunganiko wa picha ndogo ndogo, ambapo nikizoom in ndani hapa nadhani tunaona utu tumistari utu tumistari tudogo utu ni kama tu sekunde utu tudogo ambato ni kama ndo tupicha twenyewe. Sasa tunavyosema video ina maana ni muunganiko wa picha kama tunavyoona hapo, utu tumistari utu ina maana kanahesabika ka kwanza, ka pili, ka tatu, ka nne, ka tano, ka sita, ka saba, ka nane, ka tisa, ka 10, hivyo hivyo. Na nadhani unaona picha inavyozidi kubadilika, ambapo ukiplay unaona hako kamstari kanaenda kasi, na maana hizo picha zinakuwa ndo zinajiplay kwa wakati huo kwa pamoja. So ninachotakiwa kukifanya hapa, nakuja kwenye ambako nimeimportia clip zangu project hapa yeah. Afu nikija kwenye project nakuja kwenye hii new items na minya hapo, afu nakuja new hii, sorry, wameandika adjustment layer, nakuja na click hapa adjustment layer na minya okay. Hiyo adjustment layer inajitokeza hapa ikiwa imeandikwa adjustment layer. Hii adjustment layer nakuja naibeba naiweka juu ya hizi clip zangu mbili ambazo ndo nataka zifanye nini, ziungane kama hapo tunavyoona. Naweza hata nikaweka kati kwa kati au nikazidisha upande, alafu then nakuja kwenye effect pale pale, nakuja kwenye zile transitions ambazo nimeimport. Kwa mfano tunataka tutumie hii in out. Hii in out transitions inatumika, wamekuandikia start 4 frames before cut, start 4 frame before cut. Cut ni huu mstari wa katikati, na maana wakisema start 4 frame ina maana hapa basi ianzie hatua 4 kurudi nyuma, hatua 4, 4 frames before cut. Before ina maana ni nyuma, kwa hiyo ianzie frame 4 nyuma ya sehemu ulipokata. Na maana hizo frames ndo kama hizi ambazo nimetoka kukuelekeza hapa kusema hizi sekunde ndogo ndogo hizi ambazo ndo kwa kutumia tu hii direction keys hapa unarudi nyuma. Ina maana cha kwanza ukiminya hivyo kamerudi nyuma, ina maana hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne hapa. Kwa ninachotakiwa kufanya naileta ile mpaka mstari wa hapo cha nne hicho, alafu zeni na huku mbele ya baada ya hii kati, baada ya huu mstari wa kati huo kukata huo, na wenyewe basi nahesabu hatua 4, 1, 2, 3, 4. Zeni ninachokifanya na delete, na kata hiki kipande hatua 4 zile pale. Baada hapo nakuja na delete ile ambayo haina kazi, na maana nyuma hatua 4, nyuma hatua 4 kabla ya kukata na baada ya kukata ni hatua 4. Ina maana hiki kipande cha mbele hakina kazi tena na kifuta hapo. Ambapo baada hapo nikishatengeneza hatua 8, ina maana si wamesema start 4 frames before cut, ianze hatua 4 kabla ya kukata na hatua 4 baada ya kukata. Ina maana hatua zangu hapo jumla zinakuwa zipo 8. Kama ina maana wameandika 3, basi ni hatua 3 nyuma, hatua 3 mbele. Kama umeandika 1, basi ni hatua 1 nyuma, hatua 1 mbele. Ina maana kila baada ya kukata mstari ndo unafanya nini? Unaweka hapo kwa ajili ya kutofautisha picha. Kwa baada hapo ukishafanya hivyo, unakuja kwenye hii layer, unakuja unabeba hii in out wamekuwekea hapo, unabeba afu ndo unakuja unaweka kwenye hii adjustment layer ya juu hii. So baada ya hapo unajaribu ku preview sasa. Nadhani tumeona hapo. Au kama hujaona imetokea kidogo, basi unaongeza hizi adjustment, unaongeza hizi frames hizi, unaongeza hata hatua mbili mbili ili itokee kwa muda mrefu kidogo, kama tunavyoona hapo.
Na maana ni wewe kulingana na video yako unavyotaka ifanye nini, ionekane. Kama tunavyoona hapo, sio tena masuala ya kutumia close dissolve. Hizo transitions ni za muda kidogo. Sasa hizi wameboresha transitions zao hizi, na maana ndo unatumia kwa njia hiyo yeah. Kwa hapo tumeona, ina maana hizi transitions zipo nyingi kidogo. Kwa mfano hapa mbele tujaribu transitions nyingine. Kama kawaida, unakuja kwenye hii project yako ulipoingizia clip, unakuja unaweka ile hapa juu, alafu unakuja kwenye effect. Mfano kuna hii nyingine amekuandikia 7 frames, hii zoom amekuandikia 7 frames. Ina maana basi narudi nyuma hatua 7 kutoka pale nilipo ambapo pa kutenganisha clip, kusema kuna clip ya mbele na clip ya nyuma. Kuna clip hii na clip hii, hii na hii. Na maana narudi nyuma hatua 7 kwanza, ambapo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nikisharudi nyuma hatua 7 naisogeza mpaka hatua 7 zangu. Then nakuja hapa katikati kama kawaida na hesabu 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Nikisha hesabu hatua 7 nakuja na kata tena hii. Nikishakata hapo na idelete ile ya mbele, haina kazi tena hii. Alafu then ndo nakuja nabeba hii zoom spin na iachia hapo kwenye adjustment layer, ambapo video yangu inakuwa hivi sasa. Na kuna tukio la hapa baada ya kurusha kofia zile, linafuata tukio lingine hapo na wenzake wanatembea hapo. Nadhani tumeona kama hivi yeah. Na pia kuna tukio lingine anatembea hivi. Ili mimi nimelipenda tuliwekee spidi ya polepole kidogo, tuandike 70. Nadhani tumeona hapo. Ina maana kama kawaida nakuja kwenye project hapa, nachukua hii adjustment layer naisogeza mpaka hapa layer ya juu kabisa, alafu nakuja kwenye effect, nataka kutumia nini? Labda nataka kutumia warp spin clockwise, wameniambia ni 4 frames before cut. Na maana narudi nyuma hatua 4, 1, hatua 4 ambayo 1, 2, 3, 4, nairudisha hii hatua 4, nakuja naanzia hapa mbele baada ya kukata pale kwenye kile kipande katikati ya ku clip hii na clip, inahesabu kwenda mbele hatua 4 tena, 1, 2, 3, 4. Nakuja naikata hii clip, hiyo adjustment layer naikata naipunguza, na maana hiki kipande cha mbele hakina kazi tena. Nikisha delete nakuja nachukua hii warp spin clockwise, nakuja naiachia hapo kwenye adjustment layer, then video yangu inakuwa ipo hivi. Baada ya kurusha hapo ndo imenani, nadhani tunaona hapo kilichokuwa kinatokea. Kwa ni wewe mwenyewe unaweza ukaongeza ili video yako hizo transitions ziingie kwa upolepole kidogo. Yeah, nadhani tumeona kama hivi. So asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini. Asanteni.